Hayupo. So angalia hapa, kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa ni kitu cha namna hii. Okay. Kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa ni kitu cha namna hii. Angalia hapa. Manake hii market ipo katika hii phase, ipo katika phase hii. Katika hii phase hapa. Hii phase. Sasa hii market kwa namna ambavyo imetoka, manake tumetoka nayo katika haya mazingira hapa. Tumetoka nayo katika haya mazingira hapa chini. Manake tumetoka nayo hapa. Kwa hapa ilipoingia ipo kwenye correction phase hapa. Kwa hapa kwa sababu tupo kwenye neckline hii, tunaweza tukawa na hiki kitu cha namna hii hapa, ikaenda kule juu, ikaenda pale. Lakini pia tunaweza tukawa na hiki kitu kwamba ikitoboa katika haya mazingira, kwa sababu hapa tuna zone hapa. Tuna zone hapa katika haya mazingira. Pia tunaweza tukatoboa katika haya mazingira hapa. Manake ikitoboa katika haya mazingira hapa, possibility kubwa ya kuja naye ni huku chini. Tunaweza tukaja naye huku chini. Lakini ni mpaka atoboe katika haya mazingira hapa. Lakini sasa possibility tulionayo kubwa zaidi ni kwenda naye juu. Kwa nini juu? Ni kwa sababu tayari manake hii market imeshafanya impulsive katika haya mazingira huku chini. Na kama ameshafanya impulsive, ameshaingia kwenye correction, manake tunategemea afanye impulsive nyingine ya kwenda huku juu. Kwa hayo ndo mazingira ambayo tunakuwa tunayaona katika monthly time frame. Kwa kuwa ni day trader, let us continue kwenye time frame za chini tuone ni kitu gani ambacho tunaenda kukikuta. Natoa hiki kimvuli ili kisitusumbue kuona market structures ambazo zipo hapo ndani. Nimetoa hicho. Kwa tunachokiona kwamba tupo kwenye zone hii, hii hapa na hii hapa, maanake market ipo kwenye correction phase, ipo kwenye correction hii. Sasa tuingie tuangalie weekly, tunaona kitu gani hapo. Sasa tunakuja kwenye weekly time frame, tunakuwa tuna multiple touch ambazo zipo zimekamilika kabisa. Angalia kitu ambacho tunakuwa nacho hapa. Tunacho kitu cha namna hii, maanake touch ambazo tunazo touch ambayo ni hii hapa, ni touch ambayo imekamilika sawa sawa eh? Lakini pia tunayo touch hii ambayo waliitumia na nini? Waliitumia kwa kutumia, walitumia shadow kuifikia hapo. Day 1 tutaenda kuona candlestick kabisa sawa sawa eh? Lakini ukija katika haya mazingira hapa utakuja kuona kwamba tena ametuachia vibottom viwili hapo, ametuachia vibottom viwili. Sasa ukija kuangalia kwamba market katika hii time frame, manake ametutengenezea hiki kitu. Angalia hapa, kuna kitu ambacho ametutengenezea hapa, structure ambazo tunazitumia. Angalia hapa, manake tuna hiki kitu, halafu tunayo hiki kitu, tunayo hii na tunayo hii. Na kumbuka market manake imeshafanya correction ambayo tunasema ni A B C. Kwenye part C tunaweza tukapata structure nyingine ambayo inatuonyesha kwamba hii market inaenda huku juu. Angalia, manake atakuwa ametengeneza vibottom viwili hapa. Sasa hivi vibottom viwili ambao vipo kwenye correction, maana vinatuonyesha kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda hapa juu. Manake vinatuonyesha kwamba hii market inaenda hapa juu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Nashuka hapo. Then market tunaikuta kabisa ipo katika hii, manake kwenye hii angalia, manake hiki kitu ambacho tulikuwa tunadeal nayo kwenye hii, manake ni correction ambayo ni hii total correction ambayo tumetoka nayo kwenye monthly, tumekuja nayo kwenye weekly, nao tupo kwenye day 1, lakini kwenye point C tunaona kabisa tuna vibottom viwili, manake ametengeneza vibottom viwili ambao wanasema double bottom, lugha za wenzetu hizo. Tunasema ametutengenezea double bottom. So what are we going to consider here? Angalia hapa, lakini katika hili katika sehemu hii angalia hapa, manake tunakuwa tuna hiki kitu hapa. We have to look on structures. Angalia tuna structure ambayo ni hii hapa. Unaona hii? Kwa tuna structure ambayo ni hiyo ambayo ni zone sasa hizo, ambayo hiyo ilikuwa ni resistance yetu, lakini hapa tuna support ambayo ndio hii hapa. Sawa sawa eh? Tunayo hiyo hapo.
Ndio.
Kwa sasa ukija kuangalia hapo, manake market inakuwa imeshatutengenezea kabisa, imeshafika kwenye zile channel. Manake hii ilikuwa ni horizontal zone ambayo tunasema ni support ile.
Sawa sawa eh? Na hii ilikuwa ni vertical support na hii ilikuwa ni vertical resistance. Tuko sawa sawa hapo eh?
Ndio.
Na ukija kuangalia hapo, manake hii market imekuja kututengenezea hiki kitu hapa. Angalia hapo, manake hii hapa tunaweza tukasema kwamba ni A, B, C, D, then E. Tuko sawa sawa hapo eh?
Ndio.
Ukitumia hizi phase za huku ndani huku, ingawa hii pitisha labda nje, tunaweza tukaipitisha hapa, inakuwa inaleta maana zaidi. Hii inakuwa point D, sawa sawa eh? Kwa sawa hapo eh?
Ndio.
Manake hii kama ni E ilikuwa inatuambia market inaenda kabisa, kwa sababu tulikuwa tunadeal na hii channel.
Ndio.
Na sometimes kitu ambacho inatakiwa ukijue kwamba kwenye point C au kwenye point E panakuwa na certain structure, panakuwa na structure fulani ambayo inatuambia market inaenda sehemu fulani. Hiyo sio nani, tutumie za kwetu hapa. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia ni hiki kitu hapa ambacho tunakiona hapa. Kwa hii ndo structure ambayo inatuonyesha kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda huku juu. Sasa ni kitu gani ambacho tunatakiwa tudili nacho? Tulivyo dili navyo vinatutosha kabisa kutuonyesha kwamba hii market inaenda huku juu. Sasa ni kitu gani tukione? Inatakiwa tukione kwenye time frame zile za entry time frame au kwenye time frame ya 4 hour, tutaona ni kitu gani ambacho kipo hapa. Angalia hapa sasa. Angalia kwenye hii time frame ya 4 hour. Kwenye hii time frame ya 4 hour tunaoja kuangalia kwamba hapa wametupatia hiki kitu hapa. Unaona hiki kitu hapa? Kila mmoja anakiona hicho kitu eh? Ni hiyo structure ambayo wametupatia. Lakini huku pia tunaweza tukawa na structure ya namna hii. Sawa sawa. Kwa hapa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia sasa, ukija kuiangalia hii manake ni channel ambayo ni bearish, lakini ipo nearby support, ipo karibu na support zone. Kwa kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo, ingawa hii market kwenye time frame za kule juu tumeiona kwamba hii market tunaenda nayo kule juu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia ni kitu cha namna hii, manake hii market ije ihiti hapa, ihiti hapa, then market iende. Kwa hiyo tutaenda katika direction ile ambayo tulikuwa tumeipanga. Angalia hii, kwa nini nime consider hii? Angalia kitu ambacho wanakuwa wameshatupatia hapa, manake tutakuwa na touch hii ambacho ni touch ya kwanza ambayo ni hiyo hapo, then kuna touch ya pili ambayo tunayo ni hiyo hapo, then tunakuwa na touch ya tatu katika haya mazingira ambayo tunapata third touch ambayo inakuwa katika haya mazingira. Kwa hiyo hii market inaweza ikawa na probability kubwa ya kuondokea katika haya mazingira kufuatana na market structure ambayo tunayo. Kwa hiyo ukiangalia hii market utaiona imekaa katika haya mazingira, katika mazingira haya hapa, na tumeiona kwamba hizi ni bottom za kwenye time frame ya day 1. Angalia kule. Kwa hapa tukija kuiangalia hii market katika haya mazingira hapa, tutaenda kuangalia kwamba ametutengenezea kitu cha namna hii. Tutaenda kuangalia kwamba ametutengenezea kitu cha namna hii. Manake hapa ametuanzishia ka channel kingine ambako ni haka hapa. Kwa hiyo tuna channel nyingine ambayo ipo hapa ndani. Lazima uconsider zote channel ambazo unazoziona kwenye market. Yaani market structure lazima ziconsider zote. Kwa manake kitu ambacho nakuja kukiangalia hapa, ukikuza hii market, manake anaporudi hapa anakuja kuretest hii ambayo alikuwa ameshaivunja ambayo ni hii hapa. Ni hii. Anakuja kui retest wapi? Then market inakuja. Lakini hapa pia atatupa structure hii. Manake atakuwa ameenda aliivunja akairetest, alafu akarudi tena kuiretest, manake ana retest zone mara mbili ambayo tunasema ni double retest of zone, manake atakuwa ana retest zone mara mbili. Naona kuna mtu anachora hapo, sijui anaweza kaongea chochote au amekosea tu. Aha. Sema sasa, manake umechora alafu hujasema chochote.
Mimi naona hapo alipochora line
Hapo hamna kizoni.
Yes?
Hapo hamna kizoni.
Si umechora hiki hapa au?
ya.
Hii.
Hiyo hiyo.
Sasa hii flag si ndio inakuja kukamilisha, maana hii flag Ipo hapa ili kukamilisha tu hii structure kuja hapa ili market iende, kwa sababu hii market structure haijakamilika bado. Yaani ukiangalia market, tunasema ili market itembee lazima iwe na complete structure. Yaani market structure tunazungumzia patterns. Yaani market haiwezi kaondoka kama patterns zake hazijakaa sawa. Lazima patterns zikae sawa halafu ndio iondoke. Sasa ukija kuiangalia hii market hapa, kwa nini imekutengenezea flag? Naomba nitoe labda hizi, naweza zikachanganya watu hapa. Kwa nini wamekutengenezea hii kama flag? Ukija kuangalia kwamba hii market, angalia hapa, ni kweli ina double bottom, kwamba kuna bottom hii na kuna bottom ambayo ni hii hapa. Lakini ukija kuangalia namna ambavyo ilikuwa inatembea hivi, maanake imetembea mfumo wa flag, ilikuwa inatembea katika sideways instead ya kutembea katika vertical move. Maanake ingetembea katika vertical move, maanake ingekuwa na sharp move katika mazingira haya hapa, maanake ingeenda moja kwa moja kule juu. Sasa kitu ambacho kinafanyika kwamba sasa imetembea kwenye horizontal move. Sasa ukija kuiangalia kwamba hii inakuja kuonyesha kwamba ni channel fulani ambayo ile sio flag, ni kama channel ambayo ni bearish channel. Sasa kama ni bearish ambayo tunasemaga ni ascending yet, sasa imekuja kufanyika, ipo ndani, ipo chini kwenye support, ipo kwenye support zone. Kwa nini sasa unakuja kuangalia kwamba hapa hapo wakati hii market inatoka, naomba niwatolee hii. Wakati hii market inatoka hapa, angalia hapa, wakati inatoka hapa, wakati hii market inatoka hapa, angalia hiki kitu hapa. Wakati hii market inatoka hapa chini, pia ilikupa vibottom viwili, kama kuna mtu anaona vizuri. Unaona hiki bottom hiki, kuna kibottom hiki, kuna kibottom cha namna hii. Sasa ukija kuangalia hii market ilipofika hapa juu, manake ilishindwa kwenda straight ilipofika hapa. Manake ilipofika hapa tulitegemea kwamba hii market ingeenda moja kwa moja, ingepanda katika haya mazingira, sorry. Manake ingetoka hapa ingeenda katika mazingira haya hapa, ingeenda huku juu. Sasa imefika hapa manake ikashindwa kwenda, ndio maana ikaenda katika sideway. Na ukija kuangalia kwa nini ilishindwa kubomoa hapa, kwa sababu kulikuwa na zoni huku. Angalia, manake kulikuwa na zoni huku, ndio maana ukaona market kutoka hapa ikawa ni shida, ikawa imekaa hapa, manake kulikuwa na zoni huku upande wa huku. Kuna mtu amewasha mic, naomba azime mic eh. Kama kuna mtu amewasha mic, nadhani anawapigia watu kelele, hawasikii hapo. Kwa maana yake sasa kulikuwa na zoni upande wa huku, ndio maana unaona kama imeenda kwenye sideway. Sasa imeenda kwenye sideway, imekuja kutengenezea ascending channel ambayo ipo nearby support. Sasa ukiangalia kwamba hii market manake ikirudi hapa inakuja kukutengenezea, manake tutakachoangalia, tutakachosubiri hapa, atatupatia nini katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira hapa, kwa sababu hii channel inamruhusu aje hapa. Sasa ni mazingira, ni nini ambacho atatengenezea hapa ambacho kitakuja kutengenezea hizi multiple touch, ambao patakuwa na touch ya kwanza, touch ya pili na touch ya tatu, then tunakuja kuamka naye endapo ataconfirm katika haya mazingira. Kama hata confirm, manake natakiwa utulie. Kwa hatua ya kwanza sisi kama utatrade hii pullback, manake inakupasa umfikishe hapa. Lakini ukimsubiri kutoka hapa ili uje umtrade akifika hapa, itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kumtoa hapa na kumleta hapa. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Haya. Kama nimeeleweka hapo, angalia hapo kwenye time frame ya 1 hour. Kwenye time frame ya 1 hour atakuwa ametutengenezea kitu cha namna hii. Sio tofauti, hakuna utofauti sana. Manake hapa kunakuwa amekupa tu structure nyingine ambayo inakupa reasoning zaidi ya kumpeleka hapo chini. Unaona hii structure hapa eh? Na kuona jamaangu mambo eh? Haya. Then amekutengenezea hapo eh? Then amekuja kukutengenezea hii structure hapa. Sawa sawa. Umeshanipata eh?
Ndio.
Amekutengenezea structure namna hii. Kwa hii inakuja kuconfirm tu kwamba anaweza akaja kuconfirm hii structure hapa ili atupe touch ambazo tulikuwa tunaziona kwamba hii ni touch ya kwanza, touch ya pili na touch ya tatu, then aweze kwenda pale juu. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakisubiri zaidi, aidha kama utaamua kuamka naye, kama utaona kwamba atakupa favorable condition ya kuingia naye hapa, utaweza kuingia ili uje naye hapa.
akikupa entry katika haya mazingira. Lakini kama utakuwa unaona kabisa hafai, basi umsubiri katika haya mazingira hapa ili uweze kwenda naye kule juu baada ya kuconfirm, kwa sababu confirmation tunazijua. Ili uconfirm katika haya mazingira then uende naye katika mazingira ambayo tumeyaona yanafaa kwenda naye kule juu. Nimeeleweka?
Ndio.
Another pair or any doubt, question, suggestion? No suggestion, no question. Another pair.
Bumu 1,000.
Huko leo hatuendi kwa sababu jana tulishinda sana huko mpaka tukashindwa currency.
Chana
Vizuri.
chako.
USD JPY.
USD JPY eh?
Mm.
Okay.
Four,
Haya. Ambayo ni mark hizi peak formation high ambayo ipo karibu ni hii hapa, si ndio? Imeshavunjwa eh?
Mm.
Kila mmoja naiona hiyo eh?
Ndio.
Ndio.
Lakini kuna hii hapa, si ndio?
Ndio.
Ambayo ameshaifikia hapo. Tuko sawa eh?
Sawa.
Tupo sawa.
Lakini kuna peak formation row ambayo ndio hiyo hapo. Lakini hii market iligeukia katika mazingira, maana pivot ilitengenezeka hapa. Sawa sawa. Sasa hii hapa tunaweza tuka nani hapa tukaileta katika haya mazingira kwa sababu zipo nearby.
Mm.
Sawa sawa eh? Labda kama tutaimark kwenye time frame za chini, ukiona hii ipo nearby hii. Sawa sawa. Hii bucket kama ina retest, inaweza ikaretest ikafika hapa au ikafika hapa. Tutaangalia kwenye zile time frame za chini, kwa sababu hii ukija kuangalia hapa unaweza ukafikiri ni padogo sana kutoka hapa mpaka hapa, ni parefu sana, kwa sababu hii ni time frame ya monthly, ni monthly time frame. Sawa sawa eh? Kwa tutaangalia kwenye time frame za huko chini kwamba ni wapi patakuwa favorable, either hapa au katika haya mazingira ya hapo hapo nani, kwa sababu hapa imeshafikia ni kwenye peak, ni peak hii hapa, kila mmoja anaiona hii eh? Ndio market ilipo, kwa sababu imeshafika hapo.
Ndio.
Ndio.
Na mjue kitu kimoja kwa wale ambao wanatumia pair correlation, sawa sawa, mkae mkijua tu kwamba huyu jamaa huwa anaenda against na gold eh?
Sawa.
Nadhani mnaelewa hicho kitu. Haya, kwa hiki kitu tunakiona market imekaa hivi kwenye weekly, si ndivyo? Tukija kumwangalia kwenye weekly, amekuja kututengenezea kitu cha namna hii, ametutengenezea hiki kitu eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Maana kama tutengenezea continuation, hii market ilifanya kitu cha namna hii hapa, maana alitengeneza continuation katika haya mazingira hapa.
Ndio.
Kwa sasa ukija kumwangalia kama alibomoa hapa, alibomoa katika haya mazingira. Pia tuone tunaweza tukapata nani hapa, anaweza akafanya hiki kitu hapa kwenye hii time frame tunachokiona, anaweza akafanya hiki kitu alafu akafanya hiki kitu. Tupo sawa sawa hapo eh? Ni prediction kwenye time frame ambayo ni kubwa sana, lakini tutaangalia huku ni nini ambacho kinafanyika.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Ndio, ndio.
Haya. So hapa kwenye day one. Day one tunachokiona ndo hiki kitu hapa, manake hapa tulichokuwa tunakiona hapo ile test tulikuwa tunaangalia katika haya mazingira hapa. Katika mazingira hapa. Unaona haya?
Mm.
Ndio.
Katika mazingira ya namna hii. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia, lakini kuna kitu cha namna hii. Kama ukiwa makini sana, kwa sababu macho yako yanatakiwa yawe makini na patterns ambazo zinakuwa formed Sokoni tuna hiki kitu eti
Mm.
Ndio.
tunacho hiki kitu hapo. Kwa macho yako inatakiwa yawe makini sana. Kwa hiyo hapa tunaweza tukawa na vitu viwili sawa sawa, eh?
Mhm.
Kwenye hii time frame hapa tunaweza tukawa na hiki kitu hapa hivi, alafu ndo tukafanya hivi, alafu ndo tukafanya hivi. Kama nitaeleweka hapo, kwa nini nimetengeneza kitu cha namna hii? Angalia hapa. Hapa tunakuwa tumepata kuna multiple touch ambazo tutazipata kwenye time frame either ya 2 hour au 3 hour au kwenye 1 hour au 4 hour. Kunakuwa na zone ambayo imekaa hivi, lakini kutakuwa na continuation ambayo imekaa namna hii. Manake tunakuwa tumepata bullish flag ambayo inatukua imetupatia momentum ya kwenda kule juu. Nimeeleweka hapo eh?
Mm.
Ndio.
Hatujapata right direction katika day one, bado hatujampatia right direction kwamba anaweza akafanya hiki kitu au ni kitu gani anaenda kukifanya. Sawa sawa eh? Njoo hapo kwenye time frame ya 4 hour.
Mm.
Unaona hichi kitu eh? Unaona hichi kitu ambacho amekitengeneza hapa?
Mm.
Kwa hiki kitu kinatuonyesha kwamba hii market kwa kitu ambacho kimetengenezeka, huyu jamaa anakuja hapa kwanza hapa.
Ndio.
Unaona hiki kitu eh?
Mm.
Kwa hii market kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwamba anaweza akakifanya ni hiki kitu hivi. Sawa eh? Alafu then anakuja hivi.
Mm.
Tuna dakika 10 eh? Atakuja hapa, then ndo tunaweza tukapata continuation ya namna hiyo. Sawa sawa eh? Manake hii market inakuwa imetutengenezea kitu cha namna hii.
Mhm.
Imetutengenezea hiki kitu hapa. Hii tunaweza tukaitengeneza katika haya mazingira hapa. Tuko sawa sawa hapo eh?
Mm.
Katika mazingira hapa.
Ndio.
Katika mazingira ya namna hii. Sawa eh? Kwa sababu hapa kuna hiki kitu hapa. Unaona hii? Kwa inaweza ikawa round katika haya mazingira. Anakuwa ametutengenezea nini? Structure gani ambayo anakuwa ametutengenezea hapa? Ni hii hapa eh? Si kama mnaona eh? Then hiyo market inaondoka. Uko sawa sawa?
Mm.
Ndio.
Lazima ujue kufuatilia zile structure, tunasema market structures, uzielewe vizuri na ujue kwamba hii market ikifika hapa inaweza ikanipa structure namna gani, ikifika hapa inaweza ikanipatia structure namna gani. Baada ya hapo unakuwa unaipredict market kiurahisi zaidi wapi inaenda. Kwa tunasubiri kwanza hii market manake irudi katika haya mazingira. Ikirudi katika haya mazingira tunaweza tukashuka nayo katika haya mazingira hapa. Then after tutaangalia kama atatupa confirmation tutapanda naye kule juu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Yes.
Kama atatupa confirmation ya kushuka zaidi tutashuka naye, lakini confirmation ambayo tunakuwa tunaisubiri zaidi katika haya mazingira manake tutakuwa tunasubiri hapa. Kama atatupa hiki kitu hapa, ataconfirm kwenda naye, tutaenda naye. Lakini kama atatupa strong move katika haya mazingira hapa na akatuambia tutashuka naye daima, manake tunaweza tukashuka naye daima huku. Kwa hiyo itategemea atatoka vipi hapa na atatupatia kitu gani hapa, kwa sababu tunaweza tukasema atatupa reversal hapa, akatupa continuation ya kushuka naye kule chini. Kwa yote yanawezekana kwenye market. Kwa hiyo hatua ya kwanza wewe utakao deal nayo utamwacha kwanza afike hapa hapa, ili hatatoka hapa, kwa sababu structure inakuwa bado haijakamilika, hajakamilisha structure ya kutoka nayo moja kwa moja hapa katika haya mazingira. Kwa atarudi. Kwa anaporudi hapa kuna utamsave kuja naye hapa katika haya mazingira. Kwa atakapokuja hapa ndio utakapo banana naye kwamba either aconfirm kushuka chini au aconfirm kwamba anaenda juu, kwa sababu hapo structure zote zinakuwa zinamruhusu either akienda juu au akienda chini, kote anakuwa yupo sahihi. No market tunasema market ipo katika sehemu ambayo tunasema ina double direction, kwamba inaweza ikaenda sehemu yoyote na ikawa iko sawa sawa. Kwa hiyo unachokusubiri zaidi pale ili iwe na one way or one direction market, inatakiwa uconfirm, iwe na confirmation katika hayo mazingira. Umeelewana eh?
Ndio, ndio.
Mwenye swali
Je, kwa mfano kama akitoka hapo juu kwenye point B akarudi usawa tu wa point A hapo?
kwenye huu upande wa point A, baada anakuwa na reasoning ya kwenda juu hapa, maanake anakuwa amekutengenezea vibottom viwili. Tupo sawa sawa eh?
Sawa.
Maanake hii market kama ulichokuwa unakiongea ni hiki hapa kwamba akaenda hapa sawa sawa kwenye point B, akaja hapa kwenye point hii hapa, alafu akaenda huko juu.
Ndio, ndio.
Bado hii inakuwa ni point C tu ambayo tunasema ni shortened wave ya C ambayo anakuja kutumia hii kama bottom mbili anaenda, lakini ni mara chache sana, kwa sababu market ya namna hii, unaona hii market hii ikifika hapa na ikaenda huku juu, yani hii market hata nyumba aliyeanza jana ataitrade, kwa sababu hapa anakuwa amempa naked chart, na naked mara nyingi zile naked patterns ambazo zinakuwa zipo sokoni mara chache sana huwa zinaendesha soko kwa vizuri, yani utajikuta kwamba market inaenda lakini inaenda kwa tabu sana. Lakini hidden patterns, yani pattern ile ambayo ipo kwenye hidden inahitaji mtu ambaye ana macho ambaye amezoea kuyakalisha macho sokoni ndo anaweza kuiona, inatembezaga sana soko sokoni. Lakini sasa kitu ambacho inatakiwa ukijue, patterns za namna hii ambazo zinakuwa naked sana zinakuwa kwenye time frame kubwa sana, kwenye labda unaweza ukaikuta kwenye weekly, unaweza ukaikuta kwenye monthly, sawa sawa eh? Unaweza ukaikuta kwenye 8 hours ukaikuta huko. Lakini unapokuja kwenye hivi time frame vidogo hivi wanakupa sana kwenye hidden patterns ndio wanakupatia huko. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo unaposubiri kwamba hii market ina confirm hapa na wewe unajitupia moja kwa moja, utajikuta kwamba hii market wanakuwa wana nani, kwa sababu tunasema wave C sometimes inakuwa na tabia, inakuwa na fake out, wana fake ile breakout, alafu then inaenda katika direction ambayo ulikuwa unaitarajia. Kwa hiyo unaweza kushangaa market imeshakutoa na stop loss, alafu ndio inaenda kwenye direction yako, kumbe ulifanya entry katika mazingira ambayo sio sahihi. Ulitumia vile vile double bottom mahali ambapo sio sawa sawa, kwa sababu hapa tunakuwa tunaangalia kuna zone ambayo ilikuwa imetengenezwa kutoka huku juu, maana ulikuwa unaangalia zone ya namna hii huku. Kwa hiyo manake mtu ambaye anakuwa amefanya entry hapa anakuwa ameignore zone hii, ameignore zone ya namna hii, sababu hapa ameangalia tu horizontal kwamba hapa kumbe kuna bottom hapa kimetengenezwa, lakini ameignore hii. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa kila namna unayoifanya hapa. Kuna la ziada?
Tuendelee.
Aya nyingine?
GBP CAD.
Yes.
GBP CAD.
GBP CAD. What I see on GBP CAD, angalia hapa.
Mhm.
Hii market imetoka hapa kwenye key level. Kitu cha kwanza determine key level, manake imekuja kuvunja hii structure, imevunja hii structure hapa. Kila mmoja naona eh. Manake chini yake kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia ni hii, na tayari imesha hit kwenye hii zone, manake imesha hit hapa. Kila mmoja naona eh, imesha hit hapa. Tupo sawa hapo eh?
Ndio.
Lakini ukija kuangalia kwamba hii market, angalia, manake hii market imeshafanya hiki kitu hapa. Angalia hapa. Hii market imeshafanya hiki kitu. Manake hii tunasema ni level 1 eh? Sawa sawa eh? Ukitumia BTMM na hii ni correction.
Mm.
Manake hii ni correction. Sawa sawa eh? Then ipo kwenye level 2. Manake hii inaweza ikawa ni level 2 hii. Then ikifanya pullback, then ikaja ikamaliza level 3. Sawa sawa? Manake inakuwa ni level 1 correction, level 2, then correction, then level 3. Tuko sawa sawa hapo eh? Kwa bado correction, bado hii market haijamaliza momentum ya kwenda chini, bado huku chini kuna namna haijamaliza, maanake ipo kwenye level 2 ya nani?
Ndio.
Ipo kwenye level 2 za BTMM za Mauro. Kwa kuna kitu hakijakamilika huku chini. Kwa you have to be very careful, sio kutumia zone tu kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna kitu hakijakamilika huku. Tuone hizi horizontal vertical zone.
Aha, kuna zone ambayo iko huku, manake hii market kija kuiangalia kuna zone ambayo iko hapa. Unaona hiki kitu eh? Kuna zone ambayo iko hapa. Manake hii market inatakiwa kama ni kufanya pivot ifanye pivot, lakini ijimalize huku kwa sababu ya hii. Na ukija kuiangalia huku, manake kulikuwa na zone nyingine ambayo ndo hii huku. Uko sawa hapo eh? Bado haijamaliza huku licha ya kwamba imefika kwenye hii horizontal support, lakini kuna kitu ambacho hakijamalizika huku kwa sababu market imeshatembea. Kuna level ya kwanza ikatembea, ipo kwenye level ya pili, ifanye pullback. Baada ya pullback ndio utaingia. Na ukumbuke ukiwa una flow na market ikawa kwenye direction ambayo ipo, yani direction za chini ipo sawa na direction za kwenye time frame kubwa, inatakiwa zinakuwa safi sana, lakini zikiwa opposite au zikiwa zinakinzana inakuwa ni ngumu sana kwenye kuitrade. Tupo sawa sawa hapo eh? Na kwenye DTMM kumbuka kuna kitu kinaitwa reset of levels, ndio kitu ambacho kimefanyika hapo kwamba hii market ilikuwa kwenye downward trend, alafu baada ya hapo ikawa resetted na hii move, ingawa haija break ile down move, manake wameanza kuzikaunti upya. Kwa hapa wamezikaunti upya, kuna level ya kwanza ndio correction, level ya pili then correction, waje wamalize na level ya tatu, then ndio tutaanza kuangalia reversal, ndio tunaweza tukaenda kwenye upward move. Tupo pamoja eh? Kwa hapa hii market bado haijakamilisha hapo, tupo under 1 minute. Then tunaweza tukaja hapa kwenye weekly time frame tuangalie ni kitu.